Siku ya Ashura inafungwa kwa hatua, ayuha alahibba. Kuna hatua za kuifunga siku ya Ashura. Hatua ya kwanza ni kuifunga siku yenyewe, siku ya Ashura, ambayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala itakuwa ni Jumamosi, yani tarehe 5, siku ya Jumamosi. Kila mmoja ajitahidi tarehe 5 siku ya Jumamosi mwaka huu 2025 mwezi wa 7 ajitahidi afunge siku ya Ashura. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kufunga siku moja. Hatua ya pili ni kufunga siku mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kama utakuja mwaka ujao, yani kwa maana mwaka unaokuja nikiwa hai, la asumanna tasia wala ashira mukhalafatan lilyahudi, kwamba nitafunga siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Hii ni kamali, ni hatua ya ukamilifu. Kwa hiyo ni sunna, ndugu zangu Waislamu, tufunge tarehe 4 siku ya Ijumaa na tarehe 5 siku ya Jumamosi mwezi wa 7 mwaka elfu mbili na ngapi? 2025. Tufunge siku mbili. Hiyo ndo kamali, kwa sababu ndani yake pia kuna kuwakhalifu nani? Alyahudi, kuwakhalifu Mayahudi. Hatua ya tatu ambao maulama wamesema ni akmalul kamal, kwa lengo la kupoteza mukhalafa, wanasema ni kufunga siku tatu. Kwa hiyo unafunga Ijumaa, unafunga Jumamosi na unafunga juma ngapi? Jumapili. Hiyo ni akmalul kamal. Hayo ndio, huu ndio mukhtasar wa maneno ya ahlul ilmi kuhusiana namna ya kuifunga nini? Kuifunga Ashura.